Naitwa Dina, ni mama wa marehemu. Kikweli kitendo nachofanywa sijapenda. Mimi mwanangu amefariki, ni Muislamu, lakini mwanaume ambaye alinikuta kwenye mahusiano na mtoto wangu anang'ania mzike mwanangu, aliyokuwa mimi mwanangu ni Muislamu na alinikuta na mtoto, na mtoto mwenyewe sio Mtanzania, mtoto ni Mwarabu, huyo baba ni Mchaga, anang'ania anasema mtoto ni wake. Haki iko wapi? Hawa kina nini tu kwa sababu ya hela.
Dina, tulia wewe. Hebu tulia. Dina, tulia ujikaze. Tulia ujikaze. Sawa. Tulia ujikaze.
Nahitaji mwanangu ashike Uislamu jamani.
Mwanangu sio Mkristo jamani, mwanangu ni Muislamu. Alinikuta na mtoto wangu mimi. Alinikuta na mwanangu mimi. Kwa nini mwanangu ashike Kikristo wakati ni Muislamu? Jamani.
Acha pressure. Acha pressure. Acha pressure. Utapoteza haki zako za msingi.
Mama, ni huyu mzazi mwenzio ambaye anayetaka akamzike mtoto Kikristo, mliachana naye kwa muda gani?
Sio mzazi mwenzangu, alinikuta na mtoto wa miezi 2 nikawa naye kwenye mahusiano. Sio mzazi mwenzangu na sijazaa naye, siishi naye na sijawahi kuishi naye hata siku moja, hata kwa saa tu sijawahi kuishi naye.
Ilikuwaje hadi ikafikia hatua hii ya yeye kutaka kumnyang'anyia mtoto?
Mwanangu ni mweupe, yule baba ni mweupe. Wakati tunaingia kwenye mahusiano, sisi kwetu maisha yetu ni duni. Wakati tunaingia naye kwenye mahusiano, aliniambia anahitaji mtoto. Nikamwambia huyu mtoto siwezi kugawa damu ya mtu, huyu mtoto ni wa mtu. Akanambia nyinyi kwenu hamna pesa, pesa ndio inayoongea. Baada ya hapo alitoweka, sijawahi kumuona tena. Nashangaa sasa hivi mwanangu mimi anafariki, anakuja anasema mtoto ni wake. Kweli naweza nikabeba mimba miezi 9 nikampa mtoto ambaye sio wake? Na hali ya kuwa amenikuta na mtoto na anyonyesha mtoto wa miezi 2 kweli? Hapana, sio sahihi. Baba wa mtoto anaitwa Fakiri Nurudini. Anaitwa Fakiri Nurudini. Mimi mama ndio ni Mwarabu, sio Mtanzania. Ni Mwarabu kabisa. Shangazi yake anaitwa Atun Nurudini, babake mkubwa anaitwa Dino.
Mama, ongea. Saizi hapa unaenda kutazama nchi nzima. Ongea changamoto ambazo zinazokusibu na
Kiukweli, yani hapa nilipo nimechoka kichwa, nipo kwenye msiba wa mwanangu, sijamuhifadhi, sijamstili. Mtu anatoka huko alikotoka anakuja kuniumiza kichwa, bado sijapona, bado msiba mbichi. Kweli jamani, hapana, sio sahihi.
Mmejaribu kwenda vyombo vya kisheria?
Vyombo vya sheria vya nini kaka yangu? Yule sio baba yake. Nampeleka kwenye chombo cha sheria cha nini? Mimi ni Muislamu, mwanangu ni Muislamu. Mwanangu anahitaji kufanyiwa ibada katika ibada zote na misingi ya ibada ya Kiislamu inavyosema. Mwanangu sio Mkristo. Nampelekaje kwenye vyombo vya msingi?
Sasa.